Kufanya mkataba wa ushirikiano na idara ya usambazaji umeme mashinani katika zoezi ambalo litaongozwa na afisa mkuu wa idara hiyo nchini Daktari Rose Mkalama na gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jr. Mkataba huo wa ushirikiano unatarajiwa kuhakikishia wakazi wengi wa Makueni wanaoishi mashinani kwamba watapata umeme. Michael Mutinda anaungana nasi hivi sasa mubashara kutoka Makueni.
Na Mashirima Kapombe, kama unavyosema, ni kweli tuko katika makao makuu ya kaunti ya Makueni, katika afisi za gavana wa kaunti ya Makueni, ambapo kama ulivyotangulia kusema kwamba idara hii ya kusambaza umeme katika maeneo ya mashinani REREC, hii leo afisa mkuu wa idara hiyo ameweza kufika hapa ili kuweka mkataba wa makubaliano na wafanyikazi na serikali ya kaunti ya Makueni kutafuta ni vipi watakavyofanya kazi kuhakikisha kwamba kaunti ya Makueni inapata umeme katika maeneo ya mashinani. Na tunataka tuanze moja kwa moja na afisa huyu mkuu wa idara hii aweze kutueleza haswa ni nini hiki wanachokifanya hii leo. Tafadhali unaweza anza na jina na utuelezee leo mnafanya nini Makueni?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Rose Mkalama. Mimi ndio CEO wa Rural Electrification and Renewable Energy Corporation. Leo hii tuko hapa kaunti ya Makueni ili kufanya partnership katika project implementation zetu katika sehemu hii, na hizi miradi ambayo tunafanya katika Makueni County ni miradi ya kueneza umeme mashinani, na tunaeneza umeme mashinani tukitumia the usual electrification of power lines, na pia tunatumia renewable energy systems, ndio wenyeji wa Makueni waweze kupata afueni, wapate stima.
Hii mikataba mnaweka tuna Makueni ama pia kuna kaunti zingine ambazo mnakwenda kama REREC?
Hii program tunaita Matching Fund. Matching Fund program ni program ambayo tunahusisha kaunti zote na pia tunahusisha constituencies. Na katika constituencies tunatumia ile tunaitwa NCDF, mahali ambapo tunaruhusu county ku contribute kiwango fulani cha pesa na sisi tuna match a shilling for a shilling, lakini tunafanya mpaka maximum ya 5 million per constituency ili pesa hizi ziwe zinaweza kutawanyika nchini as much as possible. Makueni County ni kaunti mojawapo ambazo zile tumefanya mkataba huu na wao, memorandum of understanding, lakini tuna kaunti zingine pia. Tuna kaunti kama Machakos, Kitui, Bungoma, ni nyingi, lakini hatujamaliza. Tungependelea sana pia tufanye mikataba mingine na kaunti ambazo zimebakia ili tuweze kueneza umeme katika nchi hii.
Labda tukija kwako gavana Mutula, labda utuelezee nyinyi kama kaunti ni nini hacho mnachofanya kufanikisha mradi huu?
Asante. Leo tumewaita REREC ili tuweze kuendeleza urafiki ambao tumekuwa tukifanya kazi nao. Mkataba ulikuwa upo, lakini tulikuwa na shida kwa sababu mkataba huu ulikuwa umetufanya kitu na kita na kimombo limit ya pesa ambazo tunaweza kuzitumia kusambaza umeme. Kwa hivyo leo tumekutana na CEO na timu yake ili tuweze kuweka sahihi mkataba ambao utatukubalia kwanza tuongeze kitita ya pesa ambacho tunakitumia. Cha pili, tufanye kitu kinaitwa advocacy ambacho wanataka kujifanya ili wananchi wahamasishwe kuhusu umeme. Tatu, wako na mpango ambao maalum ambao utatusaidia sana katika kuweza kuhakikisha kwamba tunatumia sola katika mabawa yetu, na mpango huo tunataka tuutie sahihi ili katika mabawa ambayo tutafanya mwaka huu tuwe tunafanya mpango nao ili wahakikishe kwamba watu wanatumia sola badala ya stima, kwa sababu stima imetusumbua sana. Ya mwisho ni kuhakikisha kwamba mimi kama gavana ninapata ripoti. Kuna projects kadhaa wa kadhaa ambazo zimekwama na zingine zilianza kufanywa miaka nyingi iliyopita, zingine zimekwama miaka 3. Mkurugenzi mkuu amekubali tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba mimi kama gavana nitapata ripoti na naweza kuwasiliana na yeye na timu yake kuhusu mipango hiyo ama ni nini kinaendelea, kwa sababu kaunti zote zikiwekwa pamoja, zikijumulishwa, Makueni imeweza kuweka mkakati na mipango ya kamati ambazo ni za kijiji, na hiyo ni jambo ambalo halijafanyika katika kaunti zingine. Kwa hivyo hizo ripoti sasa nitaweza kuwa ninazipata na nampatia mkurugenzi mkuu ili tunawasiliana. Kama kuna kitu tunataka kubadilisha, tunabadilisha. Kama kuna kandarasi ama mtu ambaye amepatiwa kazi na hajaimaliza, tutakuwa tunaweza kuuliza maswali. Kuna watu sehemu kadhaa ambao wametuletea ripoti kwamba kuna projects ambazo zimewachwa, vikingi zimewachwa barabarani, mashimo yameachwa barabarani. Kwa hivyo mpango huu ni kujumlisha mambo hayo yote ili tuwe tuna njia moja, one line communication, na kamati hii ambayo wamejitolea muhanga watusaidie sisi kama county tuwe tunaweza kusambaza umeme katika energy center yetu. Na kitu ambacho ni muhimu ambao watu hawajui, REREC wataweza kutusaidia kufanya kitu kinaitwa clean cooking, ili mashule yaweze kutumia njia mwafaka ya kuhakikisha unatumia mbinu mpya kupika chakula badala ya kutumia ama kuharibu miti kwa sababu ya mabadiliko ya anga. Asante.
Labda tukimalizia ni bajeti ya vipi, ni fedha ngapi ambazo kaunti inatoa katika mradi huu?
Tumekuwa tukitoa kitita cha milioni 30 kila mwaka, na projects ambazo zinaendelea kama mwaka huu ni 13, lakini kila wakati tunapanga mipango hiyo unakuta kwamba projects ambazo tuko nazo ni nyingi kuliko zile pesa ambazo tumetenga, na ni vizuri tupate nafasi na wakikubali tuweze kuweka pesa zingine ili watu wapate umeme. Mimi ninaashiria kwamba katika mipango ya industry na maendeleo, kitu ambacho kimefanya nchi yetu kuwa haiwezi kusonga mbele kipande wa viwanda ni kwa sababu hakuna stima, na stima hii itatusaidia. La mwisho la muhimu, nimepata ripoti leo kwamba shirika la REREC limetuuliza tuwapatie institutions zote za umma kama ni wa shule, hospitali, markets, mahali hakuna stima, kwa sababu wameanza mpango maalum wa kuhakikisha markets, hospitali na kila mahali unapata stima, na ndilo jambo ambalo limekuwa likitusumbua. Kwa hivyo mimi leo nina furaha kutangaza kwamba mpango huu tunaofanya leo utawezesha watu wa Makueni kufanya biashara usiku, ile 24 hour economy tumekuwa tukisema. Sasa mimi naona ndoto hiyo itakuwa sasa imeanza kuchipuka. Asante.
Naam, asante Mashirima. Ameweza kusikia kutoka kwa gavana huyo na afisa mkuu wa REREC hapo wakiongelea makubaliano hayo ambapo yatapelekea kaunti hii kupata huduma za umeme katika maeneo ya mashinani na pia vile vile katika taasisi ambazo ni za serikali na hazina umeme. Kwa hivyo sina la ziada kutoka kaunti ya Makueni. Mimi ni Michael.